Harmonize asema atagombea ubunge Tandahimba mwaka 2025. Mwimbaji star wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize ametangaza rasmi dhamira yake ya kwenda kugombea ubunge jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara ambalo ndilo alikozaliwa huko. Kabla ya kuongea na kuthibitisha dhamira yake, Harmonize aliandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram: Tandahimba Member of Parliament 2025 inshallah Oktoba, Chama cha Mapinduzi CCM. Oye. Itakumbuka Oktoba 15 mwaka 2019, Harmonize ambaye kwa sasa anaiti na wimbo mpya wa Best Couple alitajwa na hayati Daktari John Pombe Magufuli ambaye aliweka wazi kuwa anatamani mwimbaji huyo akagombea ubunge Tandahimba, ingawa wakati huo Harmonize alionekana kutokuwa tayari kugombea kiti cha ubunge. Hayati John Pombe Magufuli alinukuliwa akisema, lakini nampongeza sana Harmonize, sijui anatoka jimbo gani. Tandahimba, mbunge kule ni nani? Katani. Ningetamani sana Harmonize aende akagombee kule awe mbunge wa Tandahimba. Akiongea kwa njia ya simu, Harmonize ambaye alizaliwa kijiji cha Chitoli wilayani Tandahimba mkoani Mtwara amesema alichokiandika sasa saa kadhaa zilizopita kuhusu dhamira yake ya kugombea ubunge sio kitu cha utani, bali anatamani na anakwenda kugombea ubunge. Muda ukifika atakwenda kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ili aombe ridhaa ya chama ili akapambane kugombea kiti hicho cha ubunge Tandahimba. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwimbaji star Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize ametangaza rasmi dhamira yake ya kwenda kugombea ubunge jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara ambako ndiko alikozaliwa. Waandishi wanaogombea mwaka 2025 wasitishe kazi kwenye media zao. Bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewaagiza waajiri wa vyombo vya habari kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanaogombea nafasi za kisiasa wanasitisha utekelezaji wa majukumu yao ya kihabari kwa kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi. Taarifa iliyotolewa na kaimu mkurugenzi mkuu bodi hiyo Patrick Kipangula imesema kuwa kwa kuzingatia uwepo wa uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 12 ya kanuni ya utangazaji wa uchaguzi wa vyama vya siasa, tangazo la serikali lenye nambari 775 la tarehe 18 Septemba mwaka 2020, waandishi wa habari ambao ni wagombea nafasi za kisiasa wanapaswa kuzingatia kwamba hawajihusishi katika shughuli za majukumu yoyote ya kihabari katika vyombo vya habari walivyoajiriwa kwa muda wote wa mchakato wa uchaguzi. Hatua hii inalenga kuzuia mgongano wa maslahi ya kulinda uaminifu wa vyombo vya habari mbele ya umma, hususan katika kipindi cha uchaguzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye bodi ya ithibati waandishi wa habari imewaagiza waajiri wa vyombo vya habari kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanaogombea nafasi za kisiasa wanasitisha utekelezaji wa majukumu yao ya kihabari kwa kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi. Na hatimaye Paul Makonda aga ukuu wa mkoa wa Arusha. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini mara mbili, kuwemo kumpa nafasi ya kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo Paul Christian Makonda amesema licha ya baadhi ya watu kumkandamiza kisa mapambano yake ya kupinga dawa za kulevya na ushoga, lakini bado haikumzuia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumwamini na kumpa fursa nyingine. Akiongea kwenye jukwaa la wanawake iliyofanyika katika ukumbi wa kimataifa mikutano AICC jijini Arusha, Paul Christian Makonda amesema, Mheshimiwa mgeni rasmi Rais Balozi Daktari Nchimbi, naomba kwa unyenyekevu mkubwa unifikishie salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya utumishi wake wa urais tangu mwaka 2021 kuniteua kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM na mkuu wa mkoa wa Arusha. Sikutarajia leo itakuwa hotuba yangu ya kuaga. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini mara mbili, ikiwemo kumpa nafasi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye ukuu wa mkoa wa Arusha, ambapo Paul Christian Makonda Amesema licha ya baadhi ya watu kumkandamiza kisa mapambano yake ya kupinga dawa za kulevya na ushoga, lakini bado haikumzuia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumwamini na kumpa fursa nyingine. Daktari Mwinyi kulivunja bunge la Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kulivunja rasmi Baraza la 10 la Wawakilishi katika hafla maalum itayofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani mkoani Mjini Magharibi. Daktari Mwinyi atalihutubia baraza hilo majira ya saa 4 asubuhi, ambapo atatoa muktasari wa mafanikio ya utendaji wa serikali katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake kabla ya kulivunja rasmi baraza hilo kwa mujibu wa katiba Zanzibar ya mwaka 1984. Ikulu ya Zanzibar imesema tukio hilo ni hatua muhimu ya utaratibu wa kikatiba kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Linatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wa kitaifa wa SMZ na CSMT, wajumbe wa baraza la wawakilishi, mabalozi wanaozi kuwakilisha nchi zao, wawakilishi wa taasisi mbalimbali pamoja na wageni waalikwa. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Hatimaye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kulivunja rasmi Baraza la 10 la Wawakilishi katika hafla maalum itayofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani mkoani Mjini Magharibi. Salum Mwalimu atoa kauli inaunga mkono SGR na bwawa la Nyerere. Katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma Salum Mwalimu amesema anaunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali za kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwamo mradi wa SGR na bwawa la Nyerere. Lakini hata hivyo amesema sekta nyingine ikiwemo kilimo zinapaswa kupewa kipaumbele zaidi ili kukuza zaidi uchumi. Akiongea kwenye Kefu Talk, Salum Mwalimu amesema hii miradi inaunga mkono, huwezi kukataa mradi wa SGR, utapiga kelele lakini utaingia tu hata kwa kificho. Kuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ni mradi mzuri sana, sijabeza miradi hiyo, nimeunga mkono. Salum Mwalimu ameendelea kusema kuwa tuna tatizo kubwa la kuona uchumi mpana ambao umewazwa una aksi maendeleo ili tujulikane kiuchumi na tujikwamue kiuchumi. Mfano, uwekezaji kwenye kilimo ungeweza kufanyika zaidi, kuongeza uwekezaji kwenye kilimo tungeweza hata kuelekeza 50% ya budget iende kwenye kilimo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma Salum Mwalimu amesema anaunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali za kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo mradi wa SGR na bwawa la Nyerere. Lakini hata hivyo amesema sekta nyingine ikiwemo kilimo zinapaswa kupewa kipaumbele zaidi ili kukuza uchumi zaidi. Na hatimaye waziri atoa kauli, mtandao wa X tumeufunga kisa kuna picha na video za ngono. Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema wizara hiyo itaendelea kuwalinda Watanzania kwa kusimamia maudhui mbalimbali mtandaoni ikiwemo mitandao ya kijamii ili kuhakikisha sheria na taratibu za nchi zinafuatwa, ambapo amesema mtandao wa X umefungwa Tanzania kwa kuwa unaruhusu maudhui ya ngono. Akiongea jijini Dar es Salaam kwenye Cafe Talk, Jerry Silaa amesema platform ya X na vitu ambavyo vinaenda kinyume na kanuni, sheria, taratibu na mila na desturi zetu. Wapo watoto wana simu, kazi yetu ni content kwenye simu ya mtoto, sio kwa X tu. Platform yoyote ukienda kinyume tunachukua hatua. X kuna picha za ngono, YouTube haiwezi kuzipata X. Kuna ad content za mapendi ya jinsia moja. Kazi yetu kulinda ulaji. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema wizara hiyo itaendelea kuwalinda Watanzania kwa kusimamia maudhui mbalimbali mtandaoni ikiwemo mtandao wa kijamii ili kuhakikisha sheria na taratibu za nchi zinafuatwa, ambapo amesema mtandao wa X umefungwa Tanzania kwa kuwa unaruhusu maudhui ya ngono.